Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Petro Claver.
Utuombee.
Mtakatifu Damasi wa kwanza.
Utuombee.
Mtakatifu Cecilia.
Utuombee.
Watakatifu wote wa Mungu.
Mtuombee.
Shukrani kwa Mungu kwanza aliyefanya mioyo yetu iwe laini tukatoa. Kinanda hiki tumenunua kutokana na fedha zenu. Hatukuleta ule utaratibu wa kila jumuiya ichangie, tuliwatafuta watu wachache, tulirusha kwenye grupu, mliona wale ambao waliguswa walitoa. Na wengi pia wametoka nje ya parokia yetu, ni marafiki zetu. Tuseme nini kwao waliotoa? Ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awabariki na awajalie kila lililo jema. Kikubwa kinanda hiki kitunzwe, na sio kinanda peke yake, na ngoma. Mmeziona zile ngoma? Na ngoma vitunzwe hivi vitu, vituletee utakatifu zaidi. Tunaomba sana kinanda hiki kitapigwa misa ya kwanza na misa ya pili. Misa ya watoto kwa cha kawaida, lakini pia mazoezi pia wasitumie kile kinanda, kina utaratibu wake. Kinanda hiki tunaambiwa kiko jimboni na sisi ni wa pili aina ya kinanda hiki. Tumpigie Mungu makofi mengi sana. Tumshukuru pia mwalimu ambaye alikuja kufanyia setting na kutupigia kinanda leo. Mwalimu simama tu. Huyu mwalimu anafundisha na ni mwalimu kiongozi kwaya ile ya mashahidi wa Uganda, parokia ya Mtakatifu Peter Claver Dar es Salaam, parokia pacha yetu. Walikuja kuimba kipindi kilichopita na alikuwa na jukumu leo apige kinanda, litagamiwa apige pale mjini Mbezi, lakini baba paroko alimuomba kwa pendo mkubwa, amebaki nasi. Tumpigie makofi na tumuombee sana. Lakini pia nimshukuru baba paroko kwa utayari na kutupa sapoti muda wote. Tumehangaika pamoja huyu baba wote kufuatilia kinanda huko na huko. Baba paroko, asante sana, Mungu akubariki sana. Basi asanteni na wageni karibuni sana. Asanteni sana, tuko pamoja. Baba paroko, asante.